Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi hii,
The executive group has implemented a temporary pause of the hydroxychloroquine arm. This concern relates to the use of hydroxychloroquine and chloroquine in COVID-19.
Shirika la Afya Duniani WHO lasitisha kwa muda matumizi ya hydroxychloroquine pamoja na chloroquine katika matibabu ya corona. Watu kadhaa wajeruhiwa na wengine kuachwa bila makazi baada ya mzozo wa jamii mbili huko Narok nchini Kenya.
Sana sana hizi ni jamii mbili ambazo wote ni wafugaji kama kitega uchumi chao, na kawaida wakati wa jamii za wafugaji mambo ya kuibiana yanakuwa si mambo nadra.
Na utaratibu wa mazishi na maziko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wabadilika kutokana na janga la corona.
Utaona mtu amefariki leo, itabidi pitisha juma moja, juma mbili, mwezi, hata miezi mbili, watu wakijitahidi kwanza kutafuta pesa, mavazi, nafasi watakaomlilia.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Shirika la Afya Duniani limesimamisha upimaji wa dawa ya hydrochloroquine kama dawa inayoweza kutibu ugonjwa wa COVID-19. Imechukua hatua hiyo baada ya utafiti kupendekeza kwamba dawa hiyo inaweza kuleta madhara ya moyo na kuongeza hatari ya kifo. Watu mashuhuri ikiwemo Rais Trump wamedai kuwa dawa hiyo ya kupambana na ugonjwa wa malaria pia inaweza kutibu virusi vya korona. Waandamanaji nchini Ecuador wamepuuzilia mbali sheria zilizowekwa za kupambana na uenezaji wa virusi vya korona na kuandamana katika miji kote nchini kwa kupinga hatua kali za kiuchumi zilizowekwa na serikali kukabiliana na mzozo huo. Zaidi ya watu 2,000 walijitokeza kuandamana katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Quito wakiwa wamebeba bendera za taifa hilo na kuvalia barakoa.
Hatuna hofu ya maambukizi ya virusi hivi, badala yake tunaogopa makali ya njaa ambayo wenzetu, marafiki zetu na mamia ya wanafamilia ambao wameachwa bila kazi wanapitia.
Wiki iliyopita Rais Lenin Moreno alitangaza kupunguzwa kwa matumizi ya umma ambayo ni pamoja na kufungwa kwa kampuni 7 zinazomilikiwa na serikali. Amesema ajira 150,000 zimepotea kwa sababu ya virusi vya korona. IMF inatabiri kuwa uchumi wa Ecuador utadidimia kwa zaidi ya 6% mwaka huu. Dominic Cummings, mshauri mwandamizi wa waziri mkuu wa Uingereza na mbuni wa sera zake nyingi, amekataa kuomba msamaha kwa tuhuma za kukiuka sheria za kueneza virusi vya korona. Bwana Cummings amesema hajutii kusafiri hadi maeneo ya kaskazini mwa Uingereza kutoka London na mke wake ambaye alikuwa anaugua COVID-19. Na baraza linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA limesimamisha kwa muda rais wa shirikisho la Haiti Yves Jean Bart kwa madai kwamba aliwanyanyasa kimapenzi wachezaji wa kike wa soka. Bwana Jean Bart amekanusha madai kwamba alibaka wasichana wadogo katika kituo cha kitaifa cha mafunzo cha Haiti. Polisi wanachunguza madai hayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Kenya unayepokea matangazo haya kupitia Star FM. Tanzania matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na visiwani Zanzibar ni Zenji FM. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, shirika la afya duniani WHO limetahadharisha na kusimamisha matumizi ya dawa hydroxychloroquine na chloroquine kama tiba ya virusi vya korona kutokana na hofu ya kwamba si salama kwa matibabu hayo. Shirika hilo limeongeza kwamba majaribio ya dawa hizo katika baadhi ya nchi yamesimamishwa kwa sasa. Hatua hii inakuja baada ya tafiti ya hivi karibuni kuonesha kwamba dawa hiyo inaweza kuongeza uwezekano wa mgonjwa kufa kwa virusi vya COVID-19. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alisema hadharani kuwa anatumia dawa hiyo kila siku ili ajizuie kupata virusi vya korona. Amekuwa akisifia mara kwa mara hadharani dawa hiyo ambayo ni maalumu kwa kutibu malaria, licha ya onyo kutoka kwa wataalamu wa afya kuwa inaweza kusababisha matatizo makubwa ya moyo. Wiki iliyopita, jarida la afya la Lancet liliandika kuwa hakukuwa na matokeo yoyote chanya ya kumtibu mgonjwa wa korona kwa kutumia hydroxychloroquine na Kwamba iwapo mgonjwa ataendelea kupewa huenda vifo zaidi vikaongezeka. Hydroxychloroquine ni maalum na salama kwa kutibu malaria, lakini hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kuwa inaweza kutibu COVID-19. WHO ambayo inaendesha chanjo mbalimbali kuangalia iliyo bora kukabiliana na corona, awali ilionya kuhusiana na ripoti mbalimbali haswa kutoka kwa viongozi wakubwa juu ya matumizi ya chloroquine. Tedros Adhanom Ghebreyesus ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo.
The executive group has implemented a temporary pause of the hydroxychloroquine arm within the Solidarity trial while safety data is reviewed by the Data Safety Monitoring Board.
Bodi ya juu imeamua kusimamisha kwa muda matumizi ya hydroxychloroquine kwa kipindi hiki ambacho takwimu za usalama zinaangaliwa upya na bodi inayohusika. Hii inahusisha pia kusimamisha matumizi haya pamoja na dawa ya chloroquine kutibu ugonjwa wa COVID-19.
This concern relates to the use of hydroxychloroquine in COVID-19.
Utafiti huo ulihusisha watu 96,000 na zaidi ya 15,000 waliopewa dawa ya hydroxychloroquine ama ya chloroquine walionyesha dalili za kupata matatizo mengine ya kiafya kama vile magonjwa ya moyo. Wakati huo huo, nchi ya Brazil ipo katika wakati mgumu wa kukabiliana na kasi kubwa ya maambukizi baada ya visa vipya zaidi kuendelea kuibuka. Wizara ya afya nchini humo imetangaza ongezeko la watu 11,687 kwa siku ya walioambukizwa virusi hivyo na kufanya idadi kamili kufikia 374,800 huku zaidi ya watu 23,000 wakiwa wamefariki dunia. Mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu nchini humo yamemtaka rais wa Brazil Jair Bolsonaro kuifuta hadharani kauli yake aliyoitoa wakati maambukizi yakianza nchini humo kuwa eti korona ni vimafua tu.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Taharuki imetanda katika kaunti ya Narok nchini Kenya kutokana na mzozo kati ya jamii mbili za Wamaasai na Wakipsigis unaodaiwa kusababishwa na wizi wa ng'ombe. Watu kadhaa wamejeruhiwa na wengine kuachwa bila makao baada ya nyumba zao kuchomwa katika maeneo ya Ololoibang na Oloruas. Mara kadhaa migogoro kama hii imekuwa ikiibuka baina ya jamii hizo mbili za wafugaji nchini humo. Awali mwandishi wetu Faith Sudi alizungumza na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Narok Kusini Felix Kisalu kuhusu tukio hilo.
Sana sana hizi ni jamii mbili ambazo wote ni wafugaji kama kitega uchumi chao, na kawaida wakati wa jamii za wafugaji mambo ya kuibiana yanakuwa si mambo nadra.
Kufikia sasa ni hatua gani zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba hali ya amani imerejea?
Hiyo jana wakuu wa usalama, county commissioner ya Narok na pamoja na timu yake ya usalama waliweza kuzuru maeneo yale na wakaweza kuamrisha kwamba maafisa zaidi waweze kupelekwa katika eneo nzima la wilaya ya Narok Kusini. Na asubuhi ya leo mikutano zaidi ya 4 imefanywa kati ya hizo jamii mbili, na kufikia sasa amani na hali ya utulivu imeweza kurejea, na tumeweza kuongeza maafisa zaidi ambayo wanashika doria, na tumeweza kutoa jopo la wazee 20 kutoka kila jamii ambao kuanzia kesho wataketi na waweze kupata suluhu ya kinyumbani ya matatizo haya.
Tunafahamu kwamba kuna nyumba kadhaa ambazo zilichomwa na kuna watu ambao pengine wameweza kupoteza makao yao kutokana na mzozo huu. Je, mmeweza kuthibitisha ni watu wangapi ambao wamejeruhiwa?
Watu 4 waliweza kujeruhiwa na wote wanapokea matibabu. Saa hii mahali tuko tumeweza kupata ripoti kwamba hiyo jana kuna wale ambao labda waliweza kupatikana katika mshike mshike hiyo, na ni watu wawili ambao jana tuliweza kudhibitisha kwamba walikuwa wamepoteza maisha yao, na sisi kama serikali tukatoa tahadhari kwamba wananchi lazima watie amani. Panapotokea mizozo, kuna njia na mikakati, ofisi zipo na njia za kitamaduni, za kiserikali, za kisheria za kutatua mizozo.
Ni Felix Kisalu akihitimisha taarifa yake Faith Sudi. Wanafunzi wa kigeni waliokwama Uganda baada ya taasisi zao kufungwa kudhibiti kuenea kwa COVID-19 wangali mashakani kama taasisi hizo zitafunguliwa kama alivyodokeza Rais Yoweri Museveni. Wanafunzi hao wakiwemo wale wa kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wameelezea kuwa kutokana na hali ngumu ya maisha inayowakabili baadhi yao wameamua kurejea makwao. Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Ni zaidi ya miezi miwili sasa tangu shule na taasisi za elimu ya juu zilipoagizwa kufungwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Wanafunzi wengi wa kigeni ikiwemo wale wanaotoka mataifa jirani walijikuta mashakani, wengi wakaamua kubaki katika vyumba vyao walivyokodi wakitarajia kuwa Kipindi cha zuio kingekuwa cha muda mfupi, lakini kimeendelea kusogezwa kila wakati. Sasa wanakumbana na hali ngumu ya maisha kutokana na uhaba wa chakula na matumizi mengine kama wanavyosimulia.
Nasoma law na changamoto ambazo tumekumbana nazo wakati kama huu ni it's so hard. Wazazi wako kule side nyingine, alafu pia pesa kupata, wengine ni wanafanya biashara, kuna lockdown, so it becomes so hard at times kupata pesa za kwenda kununua chakula, but at the end of the day tuko wengi na tuna support each other.
Sasa hivi hatuendi sehemu za masomo kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19, na sasa kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuwa sasa wanataka kurudi nyumbani, la usafiri umeshaanza kuwa mgumu.
Wanafunzi hao bado wanategemea wazazi wao ambao hata nao wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi katika nchi zao za Tanzania na Kenya na kwingineko ambako ni jirani na Uganda. Baadhi sasa wanapanga kurudi kwao wakiomba balozi zao ziwashughulikie. Jafet Mkiria ni kiongozi wa wanafunzi wanaosomea udaktari katika chuo kikuu cha Makerere.
Kwa sasa chuo tunajua tutafungua kwa watu ambao ni finalist na wao wataendelea na masomo. Na tatizo moja kubwa zaidi, kuna wanafunzi ambao walienda nyumbani ni finalist. Sasa kurudi kwao kumekuwa na tatizo kwa sababu mipaka imefungwa, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia, na wao wanatakiwa kurudi shule tarehe 2 mwezi wa Juni. Kwa hapo ndo tatizo ambalo lipo na tumeshindwa kutufanyeje, bado tunaendelea kuwasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje.
Rais Museveni ameagiza wanafunzi walio katika mwaka wa mwisho wa masomo kurudi vyuoni, ikiwa mipango ya kuanza masomo inaendelea ili kuwajulisha wanafunzi mnamo tarehe 4 mwezi wa Juni wakati usafiri wa umma utakapoanza tena. Lakini mashaka ni kwa wale waliorudi makwao kuruhusiwa kuingia tena nchini Uganda, kwani watatakiwa kwenda katika karantini kabla ya kuruhusiwa.
Naam, ni taarifa ya Isaac Mumena na mpira ni pasi na moja kwa moja na tupige pande David Nkya.
Leta kwa mshambuliaji hapa. Oh yes, hebu namba kalamu yako hapa.
Ya nini?
Nipe bado, nataka nirekebishe vitu hapa.
Wewe hata kuzingua.
Wewe shida yako nini? Mshambuliaji wa Manchester United Nigeria Odion Ighalo anatarajiwa kurejea katika klabu yake ya China kutokana na mkataba wake wa mkopo miezi 6 kufikia ukomo Mei 31. Mpaka sasa Man U inapambana kufikia makubaliano muhimu na klabu ya Shanghai Shenhua ili kuweza kurefusha mkopo wake ama kwa mchezaji wa Manchester United moja kwa moja. Ighalo mwenye miaka 30 alisaini mkataba miezi 6 mwezi Januari baada ya kuumia kwa Marcus Rashford na kufanikiwa kuonyesha cheche EPL. Ligi kutoka Uhispania La Liga inatarajiwa kurejea tena Juni 11 baada ya kusimama tokea mwezi Machi kutokana na corona. Mtendaji mkuu wa La Liga Javier Tebas ameiambia runinga moja nchini Uhispania kwamba mechi hiyo itakuwa ni tuzo muhimu kwa wote waliofariki. Hata hivyo, Tebas ameonya wachezaji wawe waangalifu na matendo yao baada ya wachezaji wanne wa Sevilla kuomba radhi kwa kuvunja masharti ya kujitenga na jamii. Kwingineko basi, ligi za wanawake nchini Uingereza ambazo ni Women's Super League na Women's Championship zimefutwa kwa msimu huu moja kwa moja, huku hitimisho la nani awe bingwa na nani ashuke daraja bado likiwa halijaafikiwa. Bodi inayosimamia ligi hiyo imesema mashauriano makuu ya awali yalikuwa kufuta kabisa msimu huu na kusubiri kuanza mwingine, lakini swala la nani atakuwa bingwa litajadiliwa hapo baadaye. FA imesema uamuzi huo unatokana na vilabu vingi kuomba swala hilo lifanyike hivyo. Na kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, Arsenal inatarajiwa kuanza mazungumzo na wakala wa kiungo wakati wa Barcelona Philippe Coutinho, Brazil huyu. Na mchezaji huyu wa Brazil mwenye miaka 27 amehudumia msimu wote akiwa na mkopo huko Bayern Munich. PSG, Paris Saint-Germain hii inafanya mazungumzo na Arsenal katika jaribio la kumsaini mshambuliaji wa klabu hiyo Pierre-Emerick Aubameyang. Na mshambuliaji wa Juventus Gonzalo Higuain amesema huenda akarudi katika ligi ya Premier baada ya uhamisho wake wa mkopo kutoka klabu ya Chelsea na Newcastle pamoja na Wolves zote zinamwania. Ni hayo tu katika mchezo. Na jamaa mmoja ameandika hapa eti kuna mahusiano mengine ni kama corona, kila siku kesi mpya. Siku njema.
Wewe
Chukua kalamu yako.
wallahi mtihani. Naam, David Nkya ameondoka namna hiyo, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC pale utapata taarifa kuhusiana na tetesi za soka na mengineyo kuhusiana na soka ulimwenguni. Kwa sasa kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Upendo Swai wa Arusha, Tanzania anasema kwa nini WHO wamesitisha dawa kama zinasaidia? Lakini Innocent Bugingo anasema sasa Trump na WHO mnatuvuruga.